Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Desemba 28 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema chanzo cha nuru. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 12 na ile aya 35. Neno la Mungu linasema, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo. Injili ya Kristo ina nguvu nyingi na ina uwezo mkubwa wa kupenya. Katika siku ya Mungu hakuna mtu hata mmoja ambaye atakuwa na udhuru kwa ajili ya kujifungia katika maslahi yake ya kibinafsi. Kuna kazi ya kufanywa kwa ajili ya kila akili na kwa ajili ya kila mkono, kazi inayofaa kwa ajili ya akili na uwezo mbalimbali. Kila mmoja ambaye ameshikamana na Mungu atatoa nuru kwa wengine. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye hana nuru ya kutoa, ni kwa sababu hana mshikamano na chanzo cha nuru. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza Mungu hatembelei makanisa kwa udhihirisho mkubwa zaidi wa nguvu zake, kwa sababu idadi kubwa ya watu wamejifungia wenyewe, wamegubikwa na maslahi yao wenyewe ya kibinafsi. Ndiyo maana utakatifu wao umezidi kuwa dhaifu na wanazidi kukuza roho ya ubaguzi na kujijali wenyewe. Lakini kwa kufanya kazi kwa ajili ya wengine, wangezifanya roho zao kuwa hai daima. Ikiwa wangekubali kuwa watendakazi pamoja na Yesu, tungeiona nuru katika makanisa yetu ikiangaza siku zote kwa mwanga mkali zaidi na zaidi, ikirusha miale yake huko na huko na kuifanyiza ipenye giza lililopo ng'ambo ya mipaka yetu. Laiti kama kanisa lingeamka na kuvaa mavazi yake mazuri, haki ya Kristo, badiliko kubwa kiasi gani lingeonekana katika mvuto wake na katika hali yake ya kiroho. Wivu na kutafutana makosa, kuumia moyo, kijicho na utengano, kupigania ukubwa, vyote vingeisha. Kushikamana na Kristo kwa karibu na utume wake wa upendo na rehema kungeleta mshikamano miongoni mwa watendakazi mmoja kwa mwenzake, na kusingekuwa na nafasi ya kulea maovu haya ambayo ikiwa yatapaliliwa ni laana ya kanisa. Kwa kuelekeza nguvu kwa kazi ya kuokoa roho, watachochewa kuwa na utakatifu na usafi zaidi wao wenyewe. Kungekuwa na umoja wa kusudi na uokovu wa roho za thamani ungeonekana kuwa wa thamani kubwa kiasi kwamba tofauti ndogo ndogo zingemezwa kabisa. Bwana anayawajibisha makanisa kwa roho ambazo wanaweza kuziokoa. Ikiwa watu wake wangejiona kama Mungu mwenyewe anavyowaona, wasingemudu kudumu kuangalia majukumu na makosa yao mbele yao. Aibu ingewazidi nguvu. Ikiwa mnadai kuwa watoto wa Mungu, basi ninyi ni walinzi wa ndugu zenu. Mungu ameweka kwenu amana ya ukweli mtakatifu. Kristo anayekaa ndani ya kila mshiriki wa kanisa ni kisima cha maji kinachobubujisha uzima wa milele. Una hatia mbele za Mungu ikiwa hufanyi juhudi yoyote kwa kadiri unavyoweza kuyagawa haya maji ya uzima kwa wengine. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, katika sehemu ya tafakari zaidi mwandishi anauliza, ni baraka gani kutoka kwa Mungu ambao kanisa langu lina uhitaji sana? Somo la leo lilisema chanzo cha nuru, lililojengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 aya 35. Na kuna nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.